Basi ndio hivyo, wacha nisonge songe mbele.
Yes.
Au mme ameaga, wacha nisonge songe mbele. How long should you take baada ya mme wa nini? So relax kwanza.
Baada ya bibi yako ama bwana yako kuaga dunia.
ama bwana yako kuaga dunia.
Yes.
How long should you take before kuweza kufunga ndoa?
Unajua kwa kivyangu mimi
Nilijua utasema, sema, endelea nisikie.
kijenerali, mwanaume hafai kukaa sana sababu unajua huyu mwanamke ndio msaidizi aliletwa kwa hii dunia kusaidia huyu mwanaume.
Really, Munai?
Unaweza kummourn labda mwezi 5 hivi, ya sita umepata mwingi.
What? How now?
Lakini kwa mwanamke labda unakaa kama miaka 2, 3, unajua?
Ukingoja.
Eh?
Ukingoja.
Si ukimourn bwana yako alienda.
Wewe mbona usimourn lakini?
Kwa mwanamke ati yani,
Mbona mwanaume asikae miaka 2, mwaka mmoja, why?
ati bwana Ati bwana aende hivi. Mwanamke kidogo mwezi 2 ameolewa. Watu wataanza kuongea. Ah, huyu alikuwanga naye kutoka kitambo, hizi mambo ati amempata saa hii.
Si juzi juzi. Okay.
Lakini mwanaume utapata labda ameoa ule alikuanga naye pia hata bibi akikua.
By the way, inafanyika.
Watu wanasema tu ah, unajua ni sawa, ni mwanaume.
Na ni vizuri mwanaume ndo amesema.
Sababu unasemanga ati oh, bibi akienda pia bwana akaangi sana.
I am happy that the man has you as the man has just said it.
Kwa hivyo bwana unajipanga na mwingine haraka haraka.
Wanaume hamkaangi. Hebu tuambie, by the way, how long should somebody take? Wakati mume wako ameaga dunia, mke wako ameaga dunia, how long should it take kabla hujaamua kuwa wacha nifunge ndoa, nipate kapenzi kengine pia? Kuna wengine hata kama hujazikwa ashaoa.
Kuna ule pastor alienda kupropose.
Oi, Imagine.
Pastor ana propose hata mtu hajazikwa.
Jamaa amelala pale kwenye jeneza, pastor asha propose. My goodness.
Huyo ni pastor ama ni pastor?
Naweza fufuka. Nijaribu kukuona nimetoka TV pia. Bio. Umeenda umeoana tena. Aki nitafufuka. 0722 20.